Yes, mambo vipi? Joshua Budo Mutale, mchezaji wa Simba huyu. Sasa taarifa ambazo zipo ni kwamba Joshua Budo Mutale Simba wanaachana naye. Yes, tunafahamu pre-season alikuwepo. Amefanya pre-season yote pale wapi Misri, lakini taarifa za ndani ni kwamba Simba wataachana naye na kwenye Simba Day hatokuwepo. Yes, ukitizama kwa ongezeko la kikosi cha Simba naweza kusema wapo sahihi Simba kumwacha Joshua Budo Mutale kwa sababu nafasi ya kucheza kwake itakuwa ndogo sana. Unajua Mutale anapata nafasi kwenye sehemu ambako wachezaji bora wapo. Kama wachezaji wazuri wapo, Mutale anapataje nafasi? Yaani Mutale anapataje nafasi kama wachezaji wazuri wapo? Simpingi kwamba hajui kabisa, lakini hana quality ile ya kusema watu wakae benchi alafu yeye acheze. No, quality hiyo hana. Kwa maana hiyo, yes, Simba wanaachana naye na taarifa ambazo zipo anarudi kwao Power Dynamo Zambia pale. Ni jambo zuri kuachana naye huku kafanya pre-season, kafanya mazoezi ya kutosha. Kwa maana hata timu mpya ambayo ataenda kucheza huko anakuwa tayari yupo, muscles zake ishakaa vizuri, pre-season kashaipata ya kutosha, kuliko unamuacha mtu alafu hajafanya mazoezi ya kutosha, inakuwa kidogo unampa mtihani kuanza ligi. Kwa hiyo Simba wamefanya kitu kizuri, wamempa pre-season ya kutosha, lakini ukweli ni kwamba Joshua Budo Mutale wanaachana naye Simba, wanaachana naye na sababu ya kuachana ni uwezo tu, hakuna kitu kingine. Wanaamini kwamba uwezo wa Joshua Budo Mutale bado haulizishi kuchezea kwenye kikosi cha Simba. Kwa maana hiyo bora tu wanaona kwa wema tu bora waachane naye. Yes, na ukitizama Simba amesajili mpaka sasa wachezaji wengi. Wachezaji wa kukava nafasi yake wapo wengi, akina Neo Maema wapo wa kutosha. Kwa maana hiyo unaona bora aondoke tu. Yaani akibaki abaki Joshua Budo Mutale akina Kibu Denis wapo nje tu. Unabakisha nini? Si bora waondoke akina Kibu Denis ili wapate nafasi. Kwa maana hiyo ni jambo zuri kwangu mimi, nasema nani kwa wale washabiki wa Simba kumtoa Budo Mutale. Wala msiseme mbona anamtoa nini? Uwezo wake wa kawaida sana. Haushawishi kusema yes abaki kwenye Costa.